Nyumba ya jirani kuna turubai. Maana unajua mtaani unaweza kukuta maturubai mawili. Kumbe wenzako analia wewe unachekelea. Jirani tu hapo kuna kilio. Sisi hapa leo tunajadili mpango wa mradi wa uwanja. Kuna wenzetu saizi hapo ofisi yao wanauza makava ya simu, ofisi ya klabu. Kwa hiyo ni mbingu na ardhi. Kwa hiyo haya mambo yanakaribisha pia hasadi. Mimi nikutana na mtu mmoja juzi hapa, ni ndugu yangu kabisa, ni ndugu yangu kabisa, ndugu yangu kabisa wa damu. Yanga inakunenepesha siku hizi, yani sura kakunja, anachukia mimi Yanga inakunenepesha. Jamani. Sasa imagine mtu katika level yangu mimi anachukia mwili tu kuja hivi kwa sababu ya Yanga. Kwa GSM anaomba nini? Kwa engineer atakuwa anaomba huyo mtu ambaye mimi tu afya yangu kuwa mnene kwa sababu ya Yanga inamuumiza. Angalia huyo. GSM atakuwa anamuombea nini? Au engineer atakuwa anamuombea nini huyo mtu? Au Arafat atakuwa anaombewa nini? Kwa hiyo pia na sisi wana Yanga tunapofurahia ya mambo, tusisahau dua, tuombee viongozi wetu, tuombee makampuni kama yanayoshirikiana na klabu yetu, tuweze kukamilisha haya mambo, na siku moja inshallah tuje tufungue uwanja wetu hapa, tualike matimu makubwa tupige nayo mechi ya ufunguzi hapa, tuweke historia. Mzee wangu Motisha, tumuombee Mwenyezi Mungu ampe nguvu na afya njema. Hivi hivi kwenye uzee wake pambana na timu yake muda mrefu, siku moja afungue geti hapa, anaingia kwenye uwanja wa nyumbani wa klabu yake, uwanja wenye hadhi ya kuchezewa fainali ya Champions League hapa. Tuombe dua na nyie kizazi cha waandishi muone hilo jambo. Unajua kuna viwanja na viwanja vyenye hadhi ya fainali ya Champions League. Tunaweza kaja viwanja vya hatua ya awali. Inatokea, ziko timu hiyo. Anaenda kujitafuta, tukajenga uwanja wa hatua ya awali. Pigwa mechi mbili tatu, baada hapo unaambiwa marufuku. Lakini sisi malengo, Mungu atujalie tupate uwanja ambao utakuwa unakidhi vigezo vya Yanga hapa akipiga fainali, tuweke hapa. Na tunakwenda sisi sasa hivi mwakani, ndugu zangu, inshallah, michuano ya AFCON inafanyika nyumbani hapa. Hey, piga kiwanja kimoja cha maana hapa. Basi hawatatumia hata Morocco tutakufanya training kina nani wale? Kina Ashraf Hakimi, kina Diaz wanakuja hapa. Tunapiga hela, wanafanya training, wana Yanga wanawaona hapa. Na narudia sana jamani, neno wana Yanga mlielewe. Maana uwanja ni wa Yanga. Maana sisi ni uwanja wa Tanzania na nyinyi tena mkafikiri wa kwenu. Ndio maana mnisamee, narudia sana neno uwanja wa Yanga, uwanja wa Yanga. Uwanja ni wa wana Yanga. Sisi tunatumia kwenda kwenye uzalendo Utanzania mkafikiri wa kwenu. Hapana. Wa kwenu ni ule pale Benjamin Mkapa. Huu hapa ni wa Yanga. Wa Tanzania ni ule kule. Huu ni wa Yanga. Kwa hiyo hata Moro wakija kufanya training wana Yanga tutataibia wenyewe kwenda kumwangalia Ibrahim Diaz kidogo. Ukija getini kadi yako iko wapi wewe? Oh, mimi Mtanzania, kasubiri kwa Mkapa hapa uingie. Kwa hiyo niombe wana Yanga tuombee dua viongozi wetu. Jambo hili ni jambo la kweli na linakwenda kutimia. Insha Allah linakwenda kutimia. Haya, Zai, uliza swali lako. Maana swali lako wewe ni swali ambalo na uhakika umeshaandaa headline, una balance content yako ili upandishe.
Hapana,
Kuwa huru, uliza.
hapana. Haya.
Mpe mic Zai aulize.
Ali, mimi maswali yangu kama sio moja basi mawili kuhusiana na kikosi cha Young Africans kurejea Dar es Salaam hapo jana wamefikia Zanzibar na mchezo dhidi ya FAR Rabat kule nchini Morocco.
Karibu. Okay. Yeah.
Tuambie nini kinaendelea, lakini pia maandalizi ya safari, lakini pia umuhimu wa mchezo huu pengine tupate nafasi ya kuzungumza tena, lakini pia wajuze wanachama na mashabiki wa Young Africans kuhusiana na hilo.
Sawa.
Chomeka maiki yako utasahau itakuwa isikiki.
Unanijali kidogo.
Shukran. Unajua sikutamani sana kuchanganya hizi habari mbili kwa sababu ya ukubwa wa jambo lenyewe la uwanja. Ndio maana sikutamani sana kuchanganya mambo ya safari ya timu, timu inaendeleaje. Timu itaenda tu Morocco zai. Morocco sisi tutaenda. Wala usio na wasiwasi, sisi tutakwenda Morocco inshallah. Umuhimu wa mchezo, wewe unaujua pia umuhimu wa mchezo. Si unajua? Kila mwana Yanga anajua umuhimu wa mchezo. Hata wachezaji wanajua umuhimu wa mchezo. Kila mtu anajua umuhimu wa mchezo wa Yanga na FAR Rabat pale Morocco. Kwa hiyo mimi natamani jambo hili tuliache kidogo. Kesho inshallah, okay, basi nikupe taarifa hii. Timu itaondoka kesho. Timu itaondoka kesho saa 6 mchana. Kwa maana yake majira ya saa 3 saa 4 hivi tukikutana pale airport pale tutapiga maneno ya kutosha. Kwa sababu mimi ndio msemaji pekee nafikiri nitasafiri kwa ajili ya kuzungumzia Timu inavyokwenda kupambania kufuzu. Alafu kuna wazururaji wengine watakuja, tutaongea nao kama wanaenda kutafuta vitenge. Angola kuna biashara gani? Vitenge vipo? Angola biashara gani wanafanya? Mtawauliza, lakini mimi ninafikiri ndio mtanisubiri kwa hamu kwa sababu nitakuwa na taarifa ya timu inayokwenda kupambania heshima ya taifa nje ya nchi. Kwa hiyo tutaongea kesho inshallah. Mapema tu tutakuja pale na tutapiga maneno. Morocco sijapokea majina yenu waandishi mnaosafiri au mbali. Mechi unajua ile haina mashabiki ndugu zangu. Kwa hiyo waandishi mkiendaenda wengi mnatuongezea sauti pia. Nasibu ana uzoefu na hizi mechi, sio bana? Takiwa hamna mashabiki manake waandishi wa Tanzania pale mnakuwa na nyinyi mnapiga kelele. Wewe Dube weka huko inasikika ile. Kwa hiyo fanyeni mchakato bwana Morocco. Twendeni. Isike usichekee ndani, twende Morocco. Ni hela chache tu. Milioni 6 7 hivi. Unakuwa ushapitia zako pale, ushapata mkopo kwa wizara, ushachukua kamera yako pale au chukua tu ile mkopo milioni ngapi, fanyia safari ya kwetu. Mimi niwashukuru sana ndugu zangu waandishi wa habari kwa muda wenu. Niwashukuru sana kwa kuja hapa. Inshallah tukutane kesho tukiwa kwenye safari. Jenga uwanja. Kwa hiyo kuna mashirikiano hapo yanaingiwa kati ya club na kampuni. Kwa hiyo automatic jambo hili linahusisha pia sheria. Viongozi wetu kupata uelewa wa kisheria sasa kwenye mashirikiano haya. Lakini jambo la pili kwenye mahusiano haya kati ya klabu ya Young Africans na GSM Tanzania Limited ni biashara. Kuna biashara hapo inakwenda kuingia kwenye mahusiano haya mawili, kwa maana ya klabu yetu ya Young Africans Sports Club na GSM Tanzania wanayokuja kujenga uwanja. Kuna biashara hapo itakwenda kuingia. Kwa hiyo kuna vitu viwili hapo. Kuna sheria kwa maana ya kufahamu sasa modality ya kisheria ya mahusiano haya kati ya klabu hii ya Yanga na kampuni ya GSM. Tunawekaje hiyo kisheria? Modality gani ni nzuri kuliendea hili jambo? Lakini la pili, kwa sababu inahusisha biashara, ni uwanja ambao utakuwa unatumika. Huyu anamiliki ardhi, huyu anakuja kujenga uwanja. Haya mahusiano kwenye biashara yanakuwa na muongozo gani? Kwa kutambua hilo na kwa kuthamini uweledi, uwazi wa klabu yetu Young Africans Sports Club kwenye mkutano huu kabla haujafanyika, yani kabla pande hizi hazijakutana, kamati tendaji ya klabu ya Young Africans ilitengeneza kamati maalum ya kuliendea hili jambo sasa la uwanja wetu wa klabu yetu Young Africans. Na kamati hii itakuwa chini ya rais wa klabu yetu kwa maana ya Engineer Hersi Ali Said, ndio atakuwa mwenyekiti wa hiyo kamati. Wajumbe wote wa kamati tendaji wanaingia pia kuwa wajumbe wa kamati hiyo ambayo itatoka hapa kwenda kukutana na kampuni ya GSM Tanzania Limited. Lakini kwa kuzingatia fakta mbili ambazo nimewadokeza awali, kwa maana ya mlengo wa kisheria kwenye mahusiano haya na mlengo wa kibiashara, wako wajumbe wawili ambao kamati tendaji ya klabu yetu Young Africans imewaongeza kwenye kamati hii. Jumbe namba 1 ni mwanasheria msomi, mzoefu na mbobevu Alex Mgongolwa, ambaye ameongezwa pia kwenye kamati hii, na specific anakuja kutoa ushauri wa kisheria kwa viongozi wetu wa klabu ya Young Africans, aina gani ya mahusiano ya kisheria kwenye mikataba tunatakiwa tusign na GSM Tanzania Limited. Lakini mjumbe wa pili ambaye ameongezwa kwenye kamati hii ni kaka yetu Ivan Tarimo, ambaye yeye anakuja sasa kutusaidia kwenye engo ya kibiashara. Wote mnamfahamu Ivan Tarimo, ana background nzuri ya business.
Kwa na yeye ameongezwa kuja kutusaidia kwenye engo ya pili. Engo ya kwanza ya kisheria, watu ambao watakuja kuleta ushauri kwa viongozi wetu, ameongezwa hapa Alex Mgongolwa. Lakini kwenye upande wa biashara sasa, mtazamo wa kibiashara kwenye mahusiano haya, ameongezwa kaka yetu Ivan Tarimo. Hiyo ndiyo kamati iliyoundwa na kamati tendaji ya klabu yetu Young Africans kushughulikia jambo hili la uwanja. Mwenyekiti wake atakuwa rais wa klabu Engineer Hersi Ali Said. Wajumbe wa kamati tendaji watakuwa ni wajumbe automatic wa kamati hiyo plus wajumbe wawili ambao tumewaongeza. Mmoja kwenye uwanda wa sheria Alex Mgongolwa, wa pili ni Ivan Tarimo kwenye eneo la biashara. Hizi ndio stage tatu ambazo zitafuatia. Yaani baada ya leo kutangaza, mchakato unaofuatia kutangaza na kujulisha GSM. Mchakato unaofuatia tumeshatangaza pia na kamati ambayo itasimamia hili jambo, na mchakato unaokwenda kufuatia hapo mbele sasa ni Young Africans Sports Club kwenda kukutana na GSM Tanzania Limited. Ziko stage mbali mbali za kuliendea hili jambo, na mimi sitaki kumaliza uhondo wote leo, nataka twende hatua kwa hatua, nisijaze vitu vingi kwenye vichwa vyenu mkashindwa kuvichakata. Nataka twende hatua kwa hatua, kama tulivyoahidi kwamba tumetangaza tenda, ndani ya siku kadhaa tutarudi kuwajuza, na tumefanya hivyo, na leo tumewatangazia mshindi na tumewatangazia kamati maalum ya kudili na swala la uwanja wa klabu yetu Young Africans, wajumbe ambao wameingia kwenye kamati hiyo, na tumewaambia hatua inayofuatia ni klabu ya Young Africans sasa kwenda kukutana na GSM Tanzania Limited kwenda kujadili sasa mahusiano haya kwa engo ya kisheria na engo ya kibiashara, ili tujue sasa tunakwenda kuanza huu mchakato katika modality gani. Sijui kama mnanielewa vizuri bwana Jadu, eh? Kwa sababu unajua ni uwanja, Yanga anamiliki eneo, GSM wanakuja kutoa fedha. Anatoa fedha kwa mlengo upi? Anakuja kutupa bure? Anakuja kutukodisha? Anakuja kuweka apate nini kwenye huo ujenzi wa uwanja? Haya si mambo mageni kwenye football. Tunashuhudia hata kwenye vilabu vilivyoendelea huko namna ambavyo makampuni mbalimbali yakiingia kwenye ujenzi wa uwanja, ziko modality mbalimbali za kisheria na kibiashara zinakubalika. Anapata benefit gani akisha saini huo mkataba na ameshinda tenda na ameshajenga uwanja hapo? Benefit gani anapata GSM Tanzania Limited? Kwa muda gani? Kunakuwa kuna period maalum, miaka 5, 10, mahusiano haya au ni mahusiano ya milele? Hizo ndio discussion ambazo kamati hii kwa msaada wa wajumbe hawa wawili ambao tumeongeza watakwenda kukutana na GSM Tanzania Limited na kila upande kuangalia interest zake, kwa maana Young Africans kuangalia interest yake kama club na GSM Tanzania Limited kuangalia interest yake kama mwekezaji kwenye mradi huu. Kwa hiyo nichukue fursa hii kuipongeza GSM Tanzania Limited kwa kushinda, na niwapongeze pia makampuni na mataasisi yote ambayo yalituma maombi yao kupitia email ambayo tuliiweka. Hakika mmeonyesha namna gani mnashirikiana na klabu kubwa ambayo inazingatia weledi kwenye mambo yake. Na huu mchakato utakwenda kwa uwazi, kwa sababu hiyo ndiyo tofauti ya klabu yetu ya Yanga na klabu nyingine. Mchakato wetu utakwenda kwa uwazi hatua baada ya hatua, na hapo tutakuwa tunatoa pia somo lingine kwa watu wengine wakiwa wanakwenda kwenye michakato mikubwa kama hii. Uwazi, weledi ni vitu vya kuzingatia. Ukifanya vitu kwa usamjo samjo hivi inakuwa halina mwisho mzuri. Ndugu zangu waandishi wa habari, nimezungumza sana na nikaribishe sasa maswali kutoka kwenu ili tuweze kufunga mkutano huu. Karibu sana. Sasa ungekuja kwa sababu tuko live, ningekuuliza hapa ili mwajue. GSM kashaonyesha dhamira hiyo, katuma tayari tenda yake na uongozi kupitia mchakato, kakizi vigezo, hela ipo, ardhi hapa ipo, Yanga ipo. Tunakwama wapi sisi kutokuwa na uwanja wetu? Tukwame wapi? Mwenyezi Mungu atujalie tu kheri na wana Yanga tuongeze dua. Maana yanasemwa na watu wenye hekima, mafanikio yana tabia ya kukaribisha pia hasadi, chuki chuki ndogo ndogo hizi. Msifikiri watu wanapenda jamani. Yaani msifikiri watu wanapenda hivi tunavokaa hapa,